Chama cha wakuu wa shule za sekondari Kenya kimependekeza ongezeko la ada za shule za sekondari kwa shilingi 27,000 kwa mwaka kwa kila mwanafunzi. Pendekezo hili linatokana na changamoto za kifedha zinazokabili shule nyingi kutokana na ufadhili mdogo kutoka serikalini na gharama zinazoongezeka na uendeshaji.
At least serikali jaribu kuangalia mambo ya masomo, kwa sababu wazazi wamesukumwa sana na hii mambo ya school fees, na hata ameondoa mambo ya HELB, mambo mingi imeondolewa. Maisha ndiyo gharama ya maisha imeenda juu. Sasa at least kama serikali inaweza fanya jambo, shughulikie mambo ya masomo vyenye watashikilia wazazi, at least mambo inaweza kuwa mzuri. Mimi sijaongezewa mishahara mahali nafanya kazi, bado mapato iko chini. Sasa inani affect na njia hiyo.
Hakuna watoto warudi nyumbani juu ushuru tunalipa. Kwa nini waongeze? Kwa nini waongeze ushuru? Kwa nini watoto warudi nyumbani juu ati hakuna pesa? Tambo, si watoto walikuwa wanakula shule? Mbona watoto wako wanarudi nyumbani ndio saa hii waseme wanataka warudishie nyumbani watoto? Yeah.
Hata hivyo, pendekezo hili limekumbana na upinzani mkali kutoka kwa wazazi na wadau wa elimu ambao wanasema kuwa ongezeko hili ni kubwa mno na linawaathiri vibaya wanafunzi, hasa wale wanaotoka katika familia zenye kipato cha chini. Wadau wanatoa wito kwa serikali kuongeza ufadhili kwa shule za sekondari ili kupunguza mzigo kwa wazazi na kuhakikisha elimu inabaki kuwa nafuu kwa wote. Wizara ya Elimu bado haijatoa tamko rasmi kuhusu pendekezo hili, lakini mjadala unaendelea huku wazazi na walimu wakisubiri uamuzi wa mwisho.
Hiyo lazima iende hivyo, na tusiulize mwalimu ama principal, kwa sababu hii serikali tuko nayo hakuna serikali. Tulisema bottom up, lakini tukasahau hakuna kitu mzuri kinaweza patikana mtu kama huyu anatuongoza. Principal ache afanye venye atafanya, watoto wasome wasikuje nyumbani. Sisi wazazi wacha tulie, kwa sababu tutalia, ni sisi tulijichagulia. Hakuna pesa na mwalimu amepewa watoto wafundishe, kwani atawafukuza? Juzi hapa Katoto tuliona wasichana wako na mimba, juu naye mwalimu amewafukuza. So mwalimu, mi principal, ufanye venye juhudi venye unaweza fanya watoto wasiende nyumbani. Tosa wazazi tulikubali.
Ongezeko la karo linawapa wanafunzi na wazazi wasiwasi, hii ikiwa jambo ambalo serikali linafaa kushughulikia. Nikiripotia runinga ya TAS eneo la Thika, jina langu ni Njuguna Kelvin.